Bwana Yesu asifiwe. Acha tutanguliza kwanza kwa maombi, kwa sababu maombi yetu ndio itatupa nguvu ya kutoa maneno ya Mungu kama vile yalivyozulika ndani yetu. Baba, katika jina la Yesu tuko mbele zako, tunakuhitaji sasa Mungu, kwa sababu sisi kama vile vyombo tu, mimi kama chombo, yale yaliyonipitia nataka ifikirie wale walengwa, kwa sababu usingelisema tuyaongee bure. Unataka watu walisikilize, watakaotekeleza watekeleze, na watakaoliona ni la kawaida basi asante. Ni katika jina la Yesu, amen. Nimetanguliza kukusalimia mtumishi wa Mungu, mtu wa Mungu, na ujumbe wangu unalenga waimbaji kwa leo. Hata wewe sio mwimbaji, kwa sababu tu utasikiliza, unaweza ukatoa hata kwa waimbaji ujumbe huu, wanaohusika na nyimbo za Injili, wanaosema neno kupitia nyimbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitatanguliza kusoma kwenye kitabu hichi cha Mathayo sura 4 mstari wa 4, na utaendelea kuongezea kusoma kwenye kitabu cha Luka sura 4 mstari wa 4 tena. Lakini mimi nitakutanguliza tu kusoma kwa hii Mathayo 4:4, ambapo neno la Mungu linasema hivi, sura 4 ya Mathayo. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo maandiko yanasema. Ukienda kusoma tena hiyo Luka sura 4 mstari wa 4, inakwenda kuzungumzia tena hivi ya kwamba mtu hataishi tu kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwa Mungu. Na nataka nizungumzie nini kuhusu waimbaji wa nyimbo za Injili? Kwaya zetu, Mungu anawasapoti sana, kazi mnayofanya ni kubwa. Neno katika ulimwengu tena lina nafasi kubwa. Neno linadharaulika kabisa, watu walifuatilie kwa makini. Na ndio maana eneo kubwa ya sisi kupotelewa na kuharibikiwa ni kwa sababu ya upungufu wa neno. Angalia jinsi maandiko tena inasema kwenye Mathayo sura 24, inasema ya kwamba wengi watakuja kwa jina lake. Ukisoma Timotheo wa pili sura 3 mstari wa 5 hadi 6, nayo inasema ya kwamba watajifanya mfano wa utauwa, lakini wanazikana nguvu za Mungu. Kwa hiyo wengi watakao kuja kupitia neno hivi, wengine wako katika madarasa huko wanasoma. Wengi watakuja kwa hilo neno, wengine wanajifunza wanabii wanafanyaga nini, unabii wanaenda shule ya neno la Mungu kwa kutegea watu wapotee. Na shetani ameshagundua katika nyimbo ndio kuna baki uzito. Muda wa neno watu wanaweza wakazubaa, wakakaa kama wanasinzia, sijui wanaweza wakasinzia, hata wengi, baadhi ya wengi wanasinzia. Lakini kuhusu nyimbo za Injili zikitaka kuimbwa kanisani, basi moja kwa moja watu wote wanakuwa macho, wanatekeleza mziki. Alafu ndugu yangu unayeongoza nyimbo za Injili, watu wanaoimba hasa kwa sauti ya tatu kule, vijana wetu ambao ninyi najua ya kwamba Mungu anawasupport, mnapenda mziki sana. Kuna tahadhari Mungu ameonyesha ya kwamba ile maneno mnayoitamka mkuimba ina nguvu ya kuponya, ina nguvu ya kuokoa, kama vile maandiko yanavyosema ya kwamba neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Mtu kama hajui anaweza akasema tu maneno kama hivi mepesi mepesi kwa juu juu, lakini wale wanaojua kabisa wanajua ya kwamba neno la Mungu lina nguvu. Mambo ambayo ulikuwa unaona imetitia, imeharibika, kupitia neno, kwa kutamka tu na kulisimamia neno katika maandiko matakatifu, basi watu wanakwenda kukombolewa, watu wanakwenda kupona. Mpendwa mwimbaji, mwinjilisti, mtumishi wa Mungu, ninataka kukuambia kwamba shetani ameshagundua yale maneno ambayo unamkoka naongea neno la Mungu hivi, unaimba kwa mfano wimbo fulani. Naona hapo mtumishi wa Mungu anaweza katia hata na maneno ya nyimbo gisi inakuwaga na kilo baadaye tukimaliza hii huduma. Ile inaponya, ile inaokoa, ile inavutia. Lakini sasa kutakuja kubaki mida itakayokuja huko, watu watakuwa napiga tu mziki kabla hawajaimba, wanacheza wanacheza wanacheza, wanakatisha. Baadaye sasa wanaanza kupiga tena vyombo, wanaingia sasa kwa kupana sinyale na waanze kuimba kwa kupana alama ya kuingia kwenye wimbo. Ile ni kosa. Na mwishoni huku nako wanamalizia kuimba, wanamaliza wimbo, wanawekea wako wanacheza cheza wanacheza cheza wanacheza cheza ile mziki mpaka wanakaa chini. Hiyo ingine ni kosa. Hizo ni kosa namna gani? Hizo ni kosa zitatuma siku zijazo huko mbelini, hiyo nafasi shetani ataingia. Itawekea watu watakuwa nasema hata hatuimbi, mziki peke yake umetosha.
Watu watakuwa nasimama tu, wanapiga mziki, wanapiga mziki, wanapiga mziki, basi ame ame na sauti wa wimbo mule mu mziki, lakini yale maneno watu hawatakuwa wanaiongea tena. Tahadhari sana mkitaka kuanza kuimba wimbo, wimbo tu ni ile mkipigiwa sinyali ya kusimama, mkipiga mkipiga mkipiga, basi mnaanza kuimba moja kwa moja. Ina maana, acha nirudilie hapa kwa sababu pasilete utata. Ni pale mnapigiwa sinyale, mko chini, mnasimama, mkisimama mnapiga sinyale mnapiga kale kamziki ka kuingiza watu kuimba, kama itatumwa, kama watu wote watembea pamoja. Mkianza tu msikatishe, mkisha kuwa wimbo mnachacheza kwanza wima wima, kisha mnakatisha, mnaingiza wimbo, na mkimaliza mnamalizia pale kwa ile maeneo ambayo mlikuwa naimbia, basi moja kwa moja mnakaa chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawapenda sana watumishi wa Mungu, wainjilisti wanaotoa maneno ya Mungu kupitia nyimbo. Nasikia kama nusu ya mzigo huu imetulika, hata ijapo hiyo sijaeneza kila maeneo, lakini utasambaza. Hata unaweza kusema hapo naongea nini hivi? Niulize, niulize, niulize kijana ambaye unasumbuka na kazi ya Mungu hiyo. Kuna malipo baadaye. Mungu anakupenda, anakusapoti, mbingu zinajivunia wewe, ya kwamba unatoa maneno inayookoa, unatoa maneno yanayobaki katika maisha ya watu itakaofanya kazi katika kanisa. Wewe kama hutakuwepo tena, kazi yako itabaki ikisema kupitia nyimbo, watu watakuwa nairudilia. Kwa nini unaotaka nyimbo? Nilikuwa naota niko naimba wimbo gani? Ule wimbo mule ndani mna maneno, ina maana inatoa ile wimbo, inatoa na ujumbe. Oh, haleluya. Nakupenda sana. Utakaposikia hivyo, shirikisha na wengine mwimbaji. Utakaposikia hivyo, nafasi ambayo utaona watu wanafanya hivyo wakosoe, ili tusije tukakosa neno la Mungu baadaye. Neno la Mungu haliko, linabakia katika nyimbo hizo, ndio kwenye watu wengi wengi watu wanatekeleza. Kwa hiyo Mungu anataka ahamasishe hilo, aonyeshe tahadhari, tusiingie kwenye mtego huo. Tayari yeye amegundua. Ukiwa na swali basi utaniulizia, nikakuelewesha vizuri, nikakupa na mfano ulio hai ambao utakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama tutafanya kwa mfano basi, kama hatutafanya lakini najua kwamba utajua kile nilichokisema, na kama ukuelewa utaniuliza. Na neno la Mungu hilo litusaidie, kwa sababu linatoka kwake, lina nguvu ya kubadilisha, lina nguvu ya kuokoa. Ujumbe maana yake ni tahadhari ya kitu kitakayokuja, na wanaopitiwa ni wale watumishi wa Mungu ambao wanaongea na Mungu mara kwa mara, na watu wote japo ni watumishi, lakini vipaji vyenyewe vinazidiana. Kuko watu wanaongea, kila anachosikia asipokitolea ujumbe basi anajisikia asipokiambia watu anasikia na mzigo. Mimi nasikia mzigo unapungua, unatulia, kwako umekufikia. Asante, ubarikiwe sana. Basi nahitaji maswali, ikiwa utaniuliza nikufafanulie zaidi ya hivi. Amen.
Aya, kwa hiyo sasa tunaanza sana mfano mwenyewe. Kabla ya kuonyesha mfano mwenyewe, kwanza tutaelezea yani mwanzo ni kama vile yani wanaanza kwanza kupiga kwanza vyombo, waimbaji wanasimama, wanadensi, wanadensi, wanadensi. Baada ya kumaliza kudensi tena wanasimama tena, wapiga vyombo tena wanaanza tena signal tena mwanzo, yani sinyali tena mwanzo, ndio sasa tena wanaanza tena kuimba. Mfano mwenyewe ndio ambao tunakaribia kuonesha hapa, ndio huu. Alafu kwanza wanasimama, alafu sasa tena baada hapo wanasubiria tena signal kutoka kwa piga vyombo, ndio wanaanza tena mwanzo tena kuanza tena kuimba, ndio sasa wanaanza kuimba sasa kama hivi.
Mambo sawa. Don't forget sub get notified. Okay, let's fast forward and do the tutorial.
Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, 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 Akiwa mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa.
So mambo sawa sawa.
Alafu sasa mwisho mwisho sasa, yani wanabakia bakilia tu na kudensi dance mpaka sasa watakavyo kwenda kukaa kwenye viti vyao, yani mfano mwenyewe kama huu.
Subscribe if you're new, hit that bell to get notified. Okay, let's fast forward and do the tutorial.
Sasa wanaanza kudensa kwenye viti vyao, alafu sasa wanafika mpaka wanakaa.
So mambo.
Yani huo ndio ujumbe wenyewe, yani ni makosa sana. Yani uzoefu huo utakuja kutuma huko mbele, watu wanakalia tu kudensi dance mpaka yale maneno ya Mungu wanashindwa hata kutamka kwenye muziki. Yani watabakia bakia tu na raha muziki, wanabakia tu na raha kudensi dance na huko watu wakiwashangilia. Yani ndio ujumbe wenyewe, yani ni tahadhari ndio ambavyo shetani anaandaa.
Naona watu tunajitahidi tu kufanya mifano ili watu waelewe. Ikiwa kama kutakuwa maswali ni vizuri sana kwa sababu ya kujiandaa kwa hili. Tutaweka mfano hapa, mtumishi wa Mungu ataweka mfano ambao unaonyesha ya kwamba unaweza tena ukapiga vyombo, ukasimama kama kawaida, na ile nafasi ya kuimba unasema maneno tu ya Mungu. Unasema, unaongea, unaongea, nasikilika kwa watu, neno aliazima hivyo litakuwa liwemo ndani. Mko mle ndani mna maneno ya kiujumbe iko mule. Kinacholengwa ni kutokuvuta yale maneno kwa mziki. Ubaki uko nacheza cheza, uko nacheza cheza, alafu huko yale maneno ya Mungu yenye katika nyimbo haisikiliki. Na naweza nikapendekeza hata ule mziki usiwe zaidi sana kwa juu kuliko maneno kusikilika. Yaani maneno simezeke. Maneno simezeke kwa mziki. Watu wasikilize neno la Mungu kupitia hizo nyimbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante.